Fanya research ndogo tu, tembelea hawa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoitwa ukimwi. Tembea uone wa maisha wanayoishi. Tembea uone. Kwa nimeonesha kipimo kile ambacho naonesha tu asili mantiki yake sasa. Mwaka watu wengi wanapata tabu. Kuna bwana mkubwa mmoja kwenye baraza la tiba asili anasema kosa elimu, kwa sababu labda kuna makampuni hatutaki kuingia ubia au hatutaki kuifanyia advertise kubwa. Hatuwezi kumlaumu mtu, ndo uwezo wake wa kuelewa ulipofika hapo. Yeye kaona ana elimu sana, watu wamtafute yeye ili aeleze kitu gani cha kufanya. Si hatumtafuti mtu wala tuombi msaada kwa mtu. Tunajua tulipotoka, hapa tulipo na wapi tunaelekea. Tunaongozwa na mitazamo yetu na ndoto zetu na fikra zetu. Hatukopi kutoka kwa mtu yoyote yule au taratibu kutoka kwa mtu yoyote yule. Kama una elimu, una PhD, umesoma, tumia akili yako ya kuvumbua cha kwako, endeleza cha kwako, fanya kazi yako ili uweze kufikia sehemu ambapo wewe unaona inafaa. Lakini sio T.R.Msigwa. Mimi mtu wa kumuomba msaada, maana sio mtu sasa. Mwenyezi Mungu huwezi kumuita mtu wala huwezi kulinganisha na kitu chochote. Hakuzaa wala kuzaliwa kwa mujibu wa imani yangu. Mimi namtegemea Mwenyezi Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu anifikishe pale ninapotaka. Kwa sasa naamini 90% nimefika pale ninapotaka. Kazi kubwa ni kutengeneza mfumo wa security yangu, ulinzi wangu. Hiyo ndio bado naendelea kumwomba Mungu anipe picha nzuri zaidi, kwa sababu dunia hii mti wenye matunda, Mufti aliwahi kuniambia, ndio unaopigwa mawe. Kama huna matunda hakuna mtu anashughulika na wewe. Akishaona umefika level fulani ya kutisha, watakushambulia tu, kwa sababu hakuna njia nyingine iliyobaki, kwa sababu umeshawashinda akili au umefikia katika level ambayo walikuwa hawatarajii wewe ufikie. Kwa hiyo namna ya Mungu ya kutuhifadhi na kutunusuru na majanga haya ili tuweze kufikia katika dhamira tunayokusudia. Hapo ndipo bado tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe, lakini sio kwenye dawa. Kwenye dawa tumeshamaliza. Tumeshamaliza na hatuna wasiwasi nako hata kidogo. Na tutaendelea kuwasaidia wagonjwa sehemu wanaotoka sehemu tofauti tofauti na kufikia katika malengo tunakusudia. Na niseme neno lingine la mwisho kumaliza mazungumzo yangu ya siku ya leo. Neno la mwisho ambalo ningependa kusema ni msifikiri kama HIV ni biashara ya magari kutoka Dubai kuyaleta Afrika. Msifikiri hivyo, ni makosa. Unafikiri makosa sana. Usifikiri HIV.